Tukio la kwanza ni tukio la mauaji. Ni kwamba jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunafanya uchunguzi kuhusiana na tukio la mauaji ya kijana mmoja ambaye ni wa jinsia ya kiume ambaye umri wake unakadiriwa kuwa kati ya miaka 25 mpaka 30, ambaye hata hivyo jina lake halijafahamika, ambaye amekutwa mwili wake umekutwa ukiwa umetupwa katika barabara ya Pasiansi. Mtu huyo alikutwa na majeraha mbalimbali katika mwili wake, hali inayoonyesha kuwa alishambuliwa sehemu mbalimbali za mwili wake kwa kutumia mawe na silaha mbalimbali za jadi. Ni kwamba tukio hilo limetokea siku ya tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka huu majira ya saa 1:30 asubuhi huko katika mtaa wa Pasiansi wilaya ya Ilemela baada ya kundi la wahalifu kumtuhumu kwa tukio la wizi kisha kumshambulia na kumuua mtu huyo ambaye ni wa jinsia ya kiume. Jeshi la polisi limeendelea na uchunguzi kuhusiana na tukio hilo kwa kuwasaka watu hao ambao wamejichukulia sheria mikononi na kusababisha umauti wa huyo kijana. Mwili wa marehemu kwa sasa umehifadhiwa katika hospitali ya Sekou Toure kwa ajili ya uchunguzi na utambuzi. Hivyo jeshi la polisi linawataka wananchi wote ambao wana taarifa kuhusiana na tukio hilo kwa ufasaha kujitokeza na kutoa kuweza kuhojiwa na jeshi la polisi. Lakini sambamba na hilo, tunatoa taarifa kwa watu ambao wanamfahamu kijana huyo kujitokeza kwa ajili ya utambuzi na hatua nyingine kwa ajili ya uchunguzi wetu unaoendelea ikiwa ni pamoja na kufanya uchunguzi wa mwili wa kijana huyo. Jeshi la polisi kutokana na tukio hilo tunaendelea kuwaonya wananchi juu ya vitendo vya kujichukulia sheria mkononi. Jeshi la polisi lipo kwa ajili ya kuwachukulia hatua mbalimbali watu waliohusika na matukio ya kihalifu kwa kufanya uchunguzi na kuwafikisha katika mahakama ili waweze kupata haki zake. Hivyo sio vema na ni kinyume cha sheria watu kujichukulia sheria mikononi. Kwa hiyo na watu waliofanya tukio hilo wanatafutwa, wakipatikana na wenyewe watawajibishwa kwa mujibu wa sheria.